Welcome back and thank you for staying with us. Anglican Church of Kenya Archbishop Jackson Ole Sapit has urged the Senate to handle Deputy President Rigathi Gachagua's impeachment motion with fairness, advocating for an approach that is both neutral and impartial. Faith Nyongesa now reports.
Archbishop Jackson Ole Sapit of the Anglican Church of Kenya called on the Senate to remain neutral in the impeachment case against Deputy President Rigathi Gachagua. Speaking at a bishop retirement ceremony, he emphasized the importance of Senate's role in checks and balance and urged a calm handling of the process.
Kwa bunge la Seneti ni kwamba wamepewa jukumu kama upper house ya kuangalia kile bunge imefanya kama ni njia moja yapo ya ku create ile inaitwa checks and balances. Waangalie kesi hii kwa makini yao, na sioni nafasi yetu kwa sababu jambo ikiwa kotini na jambo ikiwa katika sasa seneti na bunge moja imepitisha, sasa iko katika uwanja wao.
Ole Sapit also warned Kenya against blindly following politicians, citing their changing stances, and called for unity and peace.
Endelea tu kutoa warning kwamba mwelekeo tunayechukua haitajenga sisi. Mwelekeo ingejenga Kenya ni ya ile ya umoja na kutafuta suluhu ya matatizo yetu kwa njia moja.
He admitted that religious effort to mediate between political leaders had failed and advocated for broader accountability measures for all leaders. Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Faith Nyongesa.